Kwa muda huu nitamupatia tena Colonel wetu Willy Ngoma neno kwa dakika 2. Karibu sana mon colonel.
Sasa tunakuwa na mashida ya watu wa social media. Unaona nani kisi wanasemaga sisi tunakuwa kai. Ona sasa huyu garçon anatuma message kwa groupe, anasema ke sisi tunaleta batu kwa stade, tunataka beba vijana wote baende kwa kisota. Ana mwanga na mwanga. Ona sasa sisi atufungake batu, atubebake batu na kijeshi kwa nguvu. Sasa hii mimi nakuta mtu baifunga nani kwa hapa huyu. Huyu ni journaliste. Huyu ni journaliste. Mesa alinionyesha tu nini kati yake, kati nini? Check kati yako hapa. Si niko na Ana iko mtu wa presse. Directement tusema nini? Afanye nini? Aende aendelee nini? Kazi. Na un journaliste atufungake batu ovyo ovyo. Huko na transport, au nikupatie transport. Wende kwako. Wende kwako. Okay. Huyu garçon, ona sasa social media banaanza diffuser M23 anabeba vijana wote anapeleka kwa jeshi kwa nguvu. Garçon, nini mnadanganyika wewe peke? Sema mbele ya population, uombe nao msamaha na population. Kudangana ni mubaya.
Merci beaucoup pour la parole. Ya kwanza bila shukuru chama yetu tuko nayo hapa ya AFC M23 kuona ngizi wa hiyo opportunité ya kujitenir mbeleni kulomba msamaha kwa kitendo ambacho nimefanya. Nilikuwa ignorance, nilikuwa sijue kama kukamata image ilikuwa infraction. Alors nilikamata photo nikituma mu groupe kuonyesha watu kama wanatubeba mustadi na vile nafunga watu. Sasa na ile ndio imeacha niko mbele yenu. Sasa ndio naomba msamaha mbele ya mkubwa na mbele ya chama, na nyie wote kunisaidia kuomba msamaha na Mungu asifiwe.
Sisi hatukuweka na shida na binadamu. Tunampatia msamaha. Na lakini tusikilizane. Tunaambia asifanyike tena vile. Na nampatia tena mega, na upolisi mega mzuri. Usifanyike tena vile. Na telefoni yake watu wa sécurité ba effacer mbele vitu yote. Watu wa sécurité ni mko hapa ndiko hapa. Nani mtu wa sécurité? Effacer vitu yake yote, umrudishe telefoni yake. Shangilia, shangilia, shangilia chama chetu. Shangilia sana, shangilia sana. Wandugu wapenzi, uzuri wa chama chetu ni ile upendo ambayo tunayo mbele ya raia wetu, na sisi tunaweka raia pa nafasi ya kwanza. Ndio maana kila siku tunaendelea na hotuba tofauti, tukizunguka ndani ya mipaka tofauti, tukiwaletea habari ya upendo, umoja. Huyu ndugu hapa alikuwa anadanganya na sauti kubwa, lakini saa kuomba msamaha sauti inapotea, si vile? Tutawaomba tupendane na sauti kubwa, tupendane katikati yetu, tupendane. Kwa hiyo sitamaliza hii hotuba na siwapa neno, mubakie kimya. Tunapenda tuzungumze na nyinyi raia yetu.
Na sie inaomba tucontribue hii message za intox.
Madésinformation inaomba tunazibannir, tusaidiane kuzibannir. Tunapaswa kuwa source ya vraie information. Sa huyu garçon huyu anaprofite nini kufanya hivi turuturu? Haiavantage mtu. Tunajua shebote kweli, na unajua kweli, una endurcir roho yako, unasema useme tu bongo juu ya chuki, c'est pas bien. Troisième point ya son excellence monsieur le gouverneur iko contre message za haine, ukabila. Tuache ukabila, tuache ukabila. Hii Kongo ni yetu shi bote. Ukuwe Munande, ukuwe Muhunde, ukuwe Munyanga, Murega, Muhutu, Mutusi, Mukumu, Muluba, Mukongo, tuko shi bote Wakongomani na hakuna mtu mwanapaswa fukuza mwingine. Hivyo tupendane, hatuwezi jenga inji na hatupendane. Na son excellence monsieur le gouverneur iko napiganisha ile kitu sana, ni hataweza ipiganisha yeye peke kama hana accompagnement yetu shibote. Inaomba tunaungana shibote kupiganisha tribalisme, haiko ya mzuri, haisaidie mtu hata moya. Asante sana.
Shangilia, shangilia, shangilia sana.